Nasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili na mstari wa 11. Tuone kundi hili ambalo lilihudhuria kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Watu wanaweza kusema ah, unajuaje? Walikuwepo watu walisherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 11. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mstari wa 11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamake, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Haleluya! Hawa watu walisherehekea, walienda na waliona kile ambacho Mungu amekifanya kumleta Yesu duniani. Na Biblia inasema kwamba hao mamajusi walipofika mahali pale, waliingia nyumbani, walimuona pamoja na Mariamu mama yake, wakaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane, vitu vizuri, vitu vya thamani, vitu vizuri walimtolea Yesu Kristo. Hawakuabudu tu, hawakusujudu tu, waliandaa sadaka zao nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Waliandaa sadaka zao nzuri, sadaka za thamani kumtolea Yesu Kristo. Sijui mpendwa, leo unapokumbuka wewe umekujaje? Wewe unamwabuduje Yesu? Wewe unamsujuduje? Au unashangilia tu? Baada ya kumtolea sadaka nzuri, wewe unaenda kufanya mambo machafu. Wewe unaenda kufanya mambo yenye kumuudhi Mungu. Unajiandalia peke yako sherehe ya wengine kuwakaribisha, lakini hao walimpelekea Yesu zawadi nzuri, hazina nzuri, walipeleka sadaka nzuri ili waweze kumwabudu na kumsujudu Yesu aliyezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lilikuwepo kundi la pili lingine ambalo pia lilishuhudia jambo hili. Tunaweza kuona katika Luka sura ya pili mstari wa 8 mpaka mstari wa 16. Tunaona makundi mawili hapa. Kundi la kwanza lingine ni wale wachungaji wa mabondeni, ule mstari kuanzia mstari wa 8. Na katika nchi ile walikuwa wachungaji wakaa mabondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Yesu, ndiyo Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya twende mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika aliyotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala holini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kundi hilo la pili tunaona ni kundi la wachungaji ambalo pia lilienda kumwona Yesu, lilishuhudia Yesu aliyezaliwa. Walimkuta Mariamu na walimkuta Yusufu, wakaeleza yale yote walioambiwa na malaika, ya kwamba wameambiwa ya kwamba habari njema tuliyoletewa ni kwamba mtoto amezaliwa na kwamba tutamkuta kwenye hali hii na hali hii. Wao walimsifu Mungu, wao walimtukuza Mungu, wao walimwadhimisha Mungu kwa sababu waliona ya kwamba kile malaika alichokisema ni kitu cha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kundi lingine la tatu ni la malaika wenyewe. Kundi la mstari wa 13 anasema mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu wakisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Malaika walisimama, malaika wenyewe wa mbinguni, na leo aliyezaliwa malaika wanasimama kusifu wakiadhimisha na kuabudu na kumtukuza Mungu. Ni Yesu pekee.
Kushuhudia tendo hili. Lakini Yesu mfalme, kwa sababu alitoka mbinguni na majeshi ya mbinguni na ufalme wa mbinguni na idara ile ya sifa ya mbinguni, waimbaji wa mbinguni walishuka siku ile wakiimba, wakisifu. Sijui walitumia sauti gani, lakini walisema tukuzwe Mungu juu mbinguni. Haleluya, atukuzwe Mungu juu mbinguni na amani iwe kwa watu wote Bwana aliyowaridhia. Waliimba wimbo huo mzuri ambao tungetamani siku ya leo na siku tungeendelea kuimba, tungeendelea kumsifu Mungu kwamba atukuzwe yeye, maana ametuletea mtu wa muhimu sana, ametuletea mtu wa muhimu sana aliyewekwa jina lake Yesu, ambaye anatembea ndani ya maisha yetu, ambaye anaishi ndani ya maisha yetu, ambaye ana sifa za ubaba, ambaye ana sifa za ufalme, ambaye ana sifa za uungu, ambaye ana sifa za mambo mengi, sifa nyingi katika maisha yetu. Ni heri tumpokee Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni heri tuone kwamba tendo lake ni kubwa alilotutendea na tuishi pamoja naye. Heri watu wa Mungu, dhambi zikae ndani yetu, maana tunaye Mwokozi ambaye yeye anatuokoa pamoja na dhambi zetu. Tuishi maisha yenye kumpendeza, maisha ya utakatifu na aliyo mema. Nawatakia sikukuu njema, nawatakia amani ya Bwana kutawala, nawatakia neema ya Mungu kumiliki kila mahali mnapotembea. Hakikisheni kwamba mnaye Mungu na ni Mungu anamiliki katika maisha yenu. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.